Mshangao tulisikia kama ma 19 provinces ziko sensible kurudia, Sud Kivu haiko réprimé. Si nous essayons kuangalia kwa mzuri, tuko na kamwe ya Covid. Kamwe ya Covid haizi tuma masomo haifunguliwe. Alors tukiangalia tunaona kama ile ni stratégie gouvernement ilitwala. Ukiangalia ni ma province phare, ma province zendeza sema zeziko na pramu inchi njo ze bali négliger ase hazitakuwa concerné. Ukiangalia kuko Kinshasa, kuko Bakongo, kuko Nord Kivu, kuko Sud Kivu, kuko Haut-Katanga, kuko le Sud Kivu. Unaona zile maprovince banazitia kote. Mebiye hatutashangala, tunachunga tu batuite kumasomo parce que gouvernement iko inakwepa ile juu inayua kama hatuwezi rudia, hatuwezi rudia. Tulidanganyiwa sana, batuambia tukasinye maaccords za bibwa, tukasikilizana kama batalipa ba NI, balirecruter 390,000 NI, banasema batalipaka sa 45,000 mu avril, même ile sa 45 haikulipiwa. Hata kama hatuye soro, hatuwe sacrifier. Mu Sud Kivu tuko na zaidi ya 25,000 benzetu tulianza fundisha nabo depuis mwezi ya kenda, mais mpaka hivi habayapata 100 francs. Tutabambia baende ku masomo. Na ingine mshangao tulisikilizanaka bata supprimer ma zone salariale. Huissier wa Kinshasa wa kusukula mawese iko na double ya salaire ya licencié wa huku kwetu. Eske njo kusema shi hatukusomaka? Manake bana douter na enseignement tulipata. Na ya tatu tulisikilizanaka deuxième palier na troisième palier batapatia mwalimu mshahara ya kuishi na mwana ishi na mwede $100. Taux de change ya dollar balikuwa banatulipa kama wala taux de change iko ku taux ya 150, leo inafika ku 2000 francs. Pour dire même ye balikuwa banatupatia leo tuko na presque un tiers. Na ndio maana tunabachunga au rendez-vous. Shi tunayuaka lugha yetu tutatumikisha, tunachunga batuambie na shi tutatumikisha lugha yetu tunayua gouvernement inaitetemeshaka na batatuona shie banasema batafundi ase tufundishe sasa ma 6e, ila ma 6e tutaifundisha itafundishiwa na majiwe. Alors tunachunga batuambie gouvernement yetu haiwezi kuwa ya basadiki sadiki, c'est-à-dire banaona maintérêts zabo mais habaone intérêt ya mwalimu. Tulisoma na tunastahili mshahara.